Muhadhara muhimu muhimu sana, tumeungojea kwa hamu tangu saa 3. Sheikh yuko hapa, Sheikh Said Bafana yuko hapa, na baada ya hapo kuna muhadhara wa mzee wetu Sheikh Juma Amir ambaye kwa hakika ana hamu na sisi na sisi tuna hamu na yeye. Lakini sasa ni wakati wa Sheikh Said Bafana kutoka Nairobi, ambaye twamuona katika vyombo vya habari, katika social media, masala ya simu, Horizon TV saa nyingine na kina Ilmu TV na nyinginezo. Lakini leo alhamdulillah tuko naye hapa, tumetangulia na Sheikh Saad na sasa ni Sheikh Said Bafana. Huu ni wakati wake na tunampa fursa hii na yeye aweze kuchangia katika haya mambo ya kheri. Sasa sijui Sheikh atasimama au tumpe pale pale. Inshallah. Karibu sana Sheikh Bafana. Barakallahu fik.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah alladhi an'amana bi ni'mati al-Islam, walhamdulillah alladhi hadana bil-Islam, walhamdulillah alladhi arsala Muhammadan bidini al-Islam liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-kafirun. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, shahadatu haqqin narju biha an-najata yawm al-qiyamah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu, innahu adda al-amanata wa nasaha al-ummah wa tarakana ala al-mahajjati al-bayda laylaha kanahariha la yazighu anha illa halik, wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Yaqulu tabaraka wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wama ja'ala alaykum fid dini min haraj. Wa yaqulu subhanahu, yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Wa yaqulu subhanahu, fattaqu Allaha mastata'tum. Wa yaqulu subhanahu, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, inna ad-dina yusr wa la yushaddu ad-din ahadun illa ghalabahu, fasaddidu wa qaribu wa abshiru wasta'inu bil ghadwati war rawha wa shay'in min al-dulja. Rawahu al-Bukhari. Maudhui ya muhadhara wetu wa leo ni kwa nini sisi Waislamu tunaifanya hii dini kuwa ngumu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufanyia wepesi kwa kweli. Na ni furaha kubwa, jambo la kwanza kabla sitaingia ndani, mimi kupata sharafu ya kualikwa hasatan na Sheikh Ali Bahero kuja kuhudhuria katika kongamano hili katika markazi hii ya As-Samhiyatul Al-Hanafiyatu Samha. Al-Hanafiyatu Samha imetokana vile vile na hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume aliwahi kuulizwa na maswahaba, ayul adyanu ahabbu ila Allah, ni dini gani Muislamu anapoifuata inapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu akasema, alhanifiyatu samha. Na kuna hadithi riwaya nyingi vile vile, hadithi ziko nyingi ambazo zimehusiana na mambo haya, kama Mtume alivyosema, inni ursiltu bihanifiyati samha. Hii hanifia wanazuoni wametafsiri tafsiri nyingi sana.
lakini imebeba dini kwa ukamilifu. Na ndio dini waliokuja naye mitume wote kuanzia Nabii Ibrahim alayhi salam akiwepo ndani yao. Ma kana Ibrahima yahudiyan wala nasraniya walakin kana hanifan muslima. Hanif, hanifia maana yake ni kuifuata ile dini namna Mwenyezi Mungu alivyoiteremsha na namna mtume wake alivyoifundisha. Na maana ya samha maana yake kwa njia nyepesi, tusifanye mambo kuwa mazito. Na ndo malengo ya darsa yetu ya leo inshallah. Ndugu zangu Waislamu, mama zangu na dada zangu na mabanati zangu, Mwenyezi Mungu ametufanyia hii dini kuwa nyepesi ya ajabu. Na lao ingelikuwa ni kinyume chake hakuna miongoni mwetu angeiweza. Yaani Mwenyezi Mungu ametufanyia wepesi kiasi ambacho ni kana kwamba Mwenyezi Mungu anataka sisi Waislamu tuingie peponi kwa lazima. Mtaingia peponi nyinyi. Lakini sisi ndo ambaye tumeifanya hii dini kuwa ngumu. Kama kuna baadhi ya Waislamu wengi leo wanazungumza ovyo tu, wanasema kwa kweli hii dini ni ngumu, hii dini kila kitu ni haramu, hii dini sheria zote ni huzuni, hii dini imemfunika funika mwanamke, haijampatia uhuru wake, hii dini imemkazia Muislamu katika mambo ya zaka, hii dini haikumpa Muislamu uhuru wake afanye anavyotaka. Kumbe hakuna dini iliyokuwa nyepesi mtu kuifuata kama dini ya Uislamu. Ndio pale Mtume sallam akasema, inna ad-dina yusr, hakika hii dini ni nyepesi, wala yushaddu ad-dina ahadun illa ghalabahu, hatoifanya mtu hii dini kuwa ngumu isipokuwa itamshinda. Wewe kuifata hii dini ndio wepesi wote uko hapo, na ukienda kinyume chake sasa ndio unajifanyia mambo kuwa mazito. Na wallahi mifano ziko nyingi sana ya kuelezea, ingawa wakati haiwezi kuturuhusu kuonesha namna gani Mwenyezi Mungu alivyofanyia wepesi katika hii dini na namna Waislamu leo wanavyofanya mambo kuwa mazito. Angalia mfano leo sisi Waislamu katika masala ya da'wa, Sheikh Bahero, Mungu ametusaidishia sana. Kuna makhatibu wa mimbar, kuna mashekhe, kuna maduat, kuna maulama. Yetu kubwa ambayo tumeambiwa sisi ambayo tuko katika uwanja wa da'wa hii, tumeambiwa tufikishe tu basi. Mwenyezi Mungu anasema wama alayka illa albalagh wama ala ar-rasul illa albalaghul mubin. Yako wewe ni kufikisha tu. Watu wamefata hawakufata, hiyo sio kazi yako. Siri yote imo katika ufikishaji. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Al-Kahf anasema wa qulil haqqu min rabbikum faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur. Wewe itamke haki kutoka kwa Mola wako. Waambie watu hii ndio njia ya sawa, waambie watu hii ndio haki, waambie watu hii ndio sunna khalis. Faman shaa falyu'min, anayetaka na afate aamini, wa man shaa falyakfur, na anayetaka na akatae. Wallahi lao Mwenyezi Mungu angetuambia baada ya kufikisha hii dawa kwa watu ni lazima muhakikishe kwamba watu wamefata, hii kazi ya dawa ingekuwa ngumu sana. Hakuna mtu miongoni mwetu angeiweza, kwa sababu hakuna jambo gumu kama kumlazimisha mtu katika hili jambo, hasa jambo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio unaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepiga mifano nyingi ndani ya Qur'an. Ndani ya surati An-Naml ametaja kisa cha mdudu chungu, sisimizi huyu, ambaye kuna kipindi amemuona Suleiman na majeshi yake wanawakaribia. Yule mdudu chungu wa kike akasimama katikati ya barabara akawaambia wadudu wenzie, jamani wadudu wenzangu, ingieni katika mashimo yenu, asije Suleiman na majeshi yake wakawakanyaga nyinyi.
Bila wao kujua. Mwenyezi Mungu anasema qalat an-namla ya ayuha an-naml udkhulu masakinakum la yahtimannakum Suleiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Bas Jumamir ameingia, mashallah. Mwenyezi Mungu azidi kumhifadhi. Mdudu chungu wa kike anawaambia wenzake, qalat an-namla ya ayuha an-naml udkhulu masakinakum la yahtimannakum Suleiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Enyi wadudu wenzangu, ingieni katika mashimo yenu, asije Suleiman na majeshi yake wakawakanyaga nyinyi na wao hawajui kama mko hapa chini. Nabii Suleiman aliposikia huyu mdudu chungu anaongea, akatabassam, fatabassama dhahikan min qawliha faqala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan fima tardah. Nabii Suleiman akamwambia Mwenyezi Mungu, ya Allah, niwezeshe mimi kukushukuru wewe katika neema nyingi ambazo umenineemesha, nikushukuru vipi mimi? Wewe fikiria ndugu zangu Waislamu, mtu kumsikia mdudu chungu anaongea sio jambo la mchezo. La huyu mdudu chungu ambaye hatumuoni hapa atatoa sauti sasa hivi, atoe salamu alaikum tu, labda sisi wengine hapa tutatafuta mahali viatu ipo kwa kusikia sauti yake tu. Lakini Nabii Suleiman alimsikia huyu, kwanza alitoa sauti kiasi gani hata Nabii Suleiman akasikia, ni katika kadari ya Mwenyezi Mungu. Na alijuaje kwamba huyu ni Suleiman alayhi salam, kwamba huyu ni mtu mzuri? Na alijuaje kwamba wanaofuatana na Suleiman ni watu wazuri? Lao watawaona hawawezi kuwakanyaga. Lakini mahallu shahid, kwa mtizamo wako wewe na mimi, tunamuona huyu mdudu chungu ni kiumbe ambaye hana sauti, na lau kama anayo sauti wanasikizana wao kwa wao. Lakini huyu mdudu chungu ameweza kutoa sauti ya kuwaokoa mandugu zake. Sasa swali ambayo inayofuata ndugu zangu Waislamu, ikiwa mdudu chungu ambaye hana sauti kwa mtizamo wako na wangu ametoa sauti ya kuwaokoa wenzake, wewe ambaye umepewa sauti na mimi unashindwa hata kuongea. Tunashindwa hata kuongoza watu, tunashindwa hata kuwanasihi watu. Matatizo maovu yanatendeka ndani ya nyumba yako, unaangalia tu. Ndani ya maisha yako, kwa watoto wako, unashindwa kuwakataza. Maana yake wengi wetu hapa sisi tumeshindwa na mdudu sisimizi. Lakini mifano ziko nyingi, na naona wakati haitoniruhusu kwa kweli, hii mada ni refu, lakini nitataja kwa haraka haraka namna gani dini ilivyokuwa nyepesi na Waislamu leo wanaifanya hii dini kuwa ngumu, illa man rahim Allah. Angalia leo mfano katika masaa 24 tumefaradhishiwa swala tano katika masaa 24. Hizi swala tano lau utaiswali kila swala moja dakika 10, katika masaa 24 umeswali swala dakika 50, ndio umefaradhishiwa peke yake. Ikiwa itakuwa ni dakika 10, mara nyingi hata dakika 10 yenyewe haifiki, dakika 8, dakika 7, lakini tumeweka dakika 10 upande wa juu zaidi. Dakika 50 kwa swala tano kwa masaa 24. Masaa 23 na dakika 10 iliyobakia umeachiwa wewe na mimi ufanye yale ambayo unayetaka wewe, bora katika misingi ya Kiislamu. Pamoja na kwamba kuna swala za sunna, kuna ibada zingine nitakana uyafanye, lakini katika swala peke yake masaa 24 dakika 50 peke yake ndio ambao umewajibika kuswali. Masaa 23 dakika 10 ni yako wewe na mimi. Hali ingelikuwaje leo ndugu zangu Waislamu? Hizi swala zingebakia ni zile zile alizopewa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Isra al-Mi'raj.
Akapanda mpaka katika Sidratil Muntaha, akapewa swala 50. Swala 50. Kama sio hikma yake Mwenyezi Mungu kupitia kwa Nabii Musa alayhi salam, hizi swala 50 leo ingebakia mpaka leo, nani ambaye angeweza miongoni mwetu hapa? Nani ambaye angeweza? Unajua, ukipiga mahesabu swala 50 kwa masaa 24, ukifanya ile hesabu ya ratio ni dakika 28.8 ilikuwa inatakana tuswali kila baada ya dakika 28.8. Maana kwa lugha nyingine kila baada ya nusu saa itakuwa inaadhiniwa, inakimiwa, mnaswali. Na haijalishi ni mchana wala ni usiku. Unakwenda kulala usiku, nusu saa inaadhiniwa, inakimiwa, inabidi tena uamke, utawadhe, uingie uswali. Tena unapanda kitanda mpaka alfajiri, na mchana yote ni hivyo hivyo. Uko kazini nusu saa. Nani ambaye angeweza miongoni mwetu hapa? Hakuna mtu angeweza. Lakini angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufanyia wepesi kiasi hichi, na bado Waislamu wengi wanashindwa kuswali. Hizi misikiti ambayo leo zinajengwa, na inshallah katika hii markaz itajengwa msikiti hapa. Hizi misikiti zote ambazo unaziona katika hizi miji, lao kila Muislamu anaswali katika hizi misikiti, hizi misikiti zote hazitoshi, zimeshapitwa na wakati kwa kweli. Lakini wako wapi wale ambao wanaojazana misikitini katika swala ya Ijumaa? Mbona hatuwaoni katika swala ya alfajiri? Mwenyezi Mungu ametufanyia wepesi kiasi hichi, na bado Waislamu wengi leo wanashindwa. Angalia mfano wewe katika hii swala, namna Mungu alivyoifanya nyepesi, sina nafasi ya kuelezea tu Waislamu. Mfano wewe ukiwa unaweza kutawadha, ndio lazima utawadhe, hauwezi utatayammam, hauwezi kutayammam utaswali hivyo hivyo. Ikiwa una uwezo wa kusimama itabidi uswali kwa kusimama, lazima usimame. Hauna uwezo wa kusimama utaswali kwa kukaa. Hauna uwezo wa kukaa utaswali kwa kufunga macho na kufungua kimoyomoyo. Swala haina sababu. Mwanamke akiwa katika hedhi yake na nifasi haruhusiwi kuswali wala kufunga, lakini saumu ya Ramadhani ikimalizika atalipa saumu peke yake, swala hatolipa. Namna Mungu alifanyia wepesi ndugu zangu Waislamu, na mifano ziko nyingi, hatuna nafasi ya kuweza kuelezea. Nyingine tuje katika mfano wa zaka leo. Zaka, namna Mwenyezi Mungu alivyoifanya hichi zaka kuwa nyepesi kwa Waislamu. Kwanza, anayewajibika kutoa zaka ni yule mwenye uwezo, uwezo wa mali au uwezo ambaye amefikisha ile kiwango ambaye anawajibika kutoa zaka, ambaye ni nisabu. Akiwa yeye mfano ni mkulima, ana wanyama, ana mali, ana duka lake, ana pesa zake, hizi pesa zimefika zile kiwango, huyu ndo ambaye anawajibika kutoa peke yake, tena kwa mwaka. Wewe huna uwezo, hauwajibiki wewe kutoa, wewe ndo unafaa kupewa. Mfano leo wewe una biashara yako, hii biashara imezungukwa na mwaka, ukapiga mahesabu stock taking, ukapata ile mali ambayo iko ndani ya duka yako inafika ile kiwango ambayo unawajibika kutoa zaka, ambayo ni nisabu. Na kiwango hichi ni gramu 83 ya dhahabu. Gramu 83 ya dhahabu. Sasa hivi katika soko gramu moja ya dhahabu ni shilingi 10,278. Gramu moja ya dhahabu 10,278. Gramu 83 ya dhahabu ni shilingi 853,000. Sasa 853,000 kwenda juu, ikiwa unayamiliki, unaye pesa taslim au ni biashara, basi wewe utawajibika kutoa zaka asilimia 2.5 kwa mwaka, 2.5% kwa mwaka. Mfano wewe una milioni 1 unawajibika kutoa zaka. 2.5% ya milioni 1 ni shilingi 25,000 ya Kenya. 975,000 ni zako wewe, itumie unavyotaka wewe. Sheria imekuachia uitumie namna Mwenyezi Mungu alivyokuamrisha.
25,000 kwa shilingi milioni 1 ni kitu ndogo sana, lakini leo mamilioni ya watu katika Waislamu wameshindwa kutoa zaka katika maisha yao. Wewe angalia mfano leo Uncle George, unajua Uncle George? Wengi wenu nyinyi hamumjui. Uncle George ndio hao ambao wanaochaji watu ushuru duniani. Hizi maserikali zote zinawatoza watu ushuru. Na kila nchi ina kiwango yake. Kuna nchi fulani wanachaji watu kwa mwezi 18%. Kuna nchi 20%, kuna nchi 25%. Kama nchi yetu ya Kenya ni 16%. Lakini ukipiga mahesabu 16% hii bado kuna ushuru zingine iliyoingiana nazo. Kuna ushuru wa matibabu, kuna ushuru ya uzeeni, kuna ushuru sijui ya kulipia nini. Ukija kuchanganya yote kwa mwezi, raia wa kawaida analipa ushuru kwa mwezi 30%. 30%. Ina maana kwa mwaka raia wa kawaida analipa ushuru 360%. 360% jamani. Na bado imeshindwa kutatua matatizo ya watu. Hali duniani inazidi kuwa mbaya tu, maisha inazidi kuwa magumu tu. Angalia hii 2.5% kwa mwaka, hatukwambii kwa mwezi, kwa mwaka. Tarehe inaonesha imewahi kuondoa umaskini katika ardhi, kama ilivyokuja wakati wa Umar ibn Abdul Aziz. Zaka ilitolewa mpaka yule maskini aliyopewa zaka mwaka jana, mwaka huu yeye akawa anamtafuta maskini wa kumpatia simpate. Hakuna mtu maskini tena. Ikachukuliwa zile pesa zote zikatiwa katika Baitul Mal. Vijana ambao hawajaoa wakaozwa kwa mlipuko kwa pamoja, manake wale ambao wana biashara wakazidishiwa mali katika biashara zao. Lakini angalia leo duniani, muuza mboga anazidi kubanwa maskini, na yeye ndio ambaye anafaa kupewa. Unajua ndugu zangu Waislamu, Mungu ametufanyia sahali sana katika masala ya zaka. Takwimu inaonyesha baadhi ya research waliofanya baadhi ya wanazuoni katika nchi yetu ya Kenya hii, wanasema katika mji wa Mombasa peke yake zaka inayotolewa katika mwezi wa Ramadhani peke yake sio chini ya bilioni 20. Sio chini ya bilioni 20 katika mwezi wa Ramadhani peke yake. Lakini kwa nini zaka inatolewa na hali inazidi kuwa mbaya tu? Waislamu wanazidi kuonekana na wako taaban, hali zao ni duni, maskini wamejazana, wanazidi kuongezeka tu. Ni kwa sababu zaka haijatolewa vile inavyotakana kutolewa. Hii zaka ya kumpa mtu shilingi 2000, 5000, hii sio zaka. Hii ni chakula ya wiki unampa huyu. Zaka maana yake wewe una shilingi 100,000, una 500,000, mpe mtu mmoja, muanzishie mfano biashara, muinue kimaisha, mfungulie duka, ili naye vile vile mwaka ujao apate kutoa zaka. Na hata kama hakutoa zaka mwaka ujao, angalau itakuwa tumetoa baadhi ya watu katika umaskini wao. Ndugu zangu Waislamu, inna ad-dina yusr, hakika hii dini ni nyepesi. Lakini kwa nini Waislamu wengi wanaifanya hii dini kuwa nzito? Leo angalia mfano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika miezi 12 ametufaradhishia mwezi mmoja tu wa Ramadhani, siku 30, ayyama ma'dudat. Miezi 11 uko huru kula, pamoja na kwamba kuna saumu za sunna Jumatatu na Alhamis, kuna ayyamul bid, lakini uko huru kula. Mwezi mmoja ndio umewajibika wewe kufunga. Hali ingelikuwaje? Ingelikuwa ni kinyume chake jamani. Nani ambaye angeweza? Ingelikuwa leo saumu ya Ramadhani ni miezi 11 na mwezi mmoja ndio ambaye tumepewa ruhusa ya kula. Nani ambaye angeweza miongoni mwetu? Waislamu nawaulizeni. Hakuna mtu angeweza. Ndio unaona wakati mwingine Sheikh Bahero, wakati mwingine katika mwezi wa Ramadhani, na hii kila mmoja anaye tabia hii. Mara nyingi mtu anapokuwa katika mwezi wa Ramadhani anafanya ibada tofauti tofauti, imani inapanda, kwa sababu imani inapandishwa na amalu salih. Imani yake inapanda kiasi ambacho anakuwa na imani ya hali ya juu sana. Basi anaanza kuongea ovyo mbele ya watu, anawaambia wenzie, na hii tushawahi kuyaona hata sisi tukiwa wadogo.
Anamwambia mwenzake, wallahi ingelikuwa ni amri yangu mimi ningemwambia Mwenyezi Mungu aifanye Ramadhani kuwa ni miezi 11 na mwezi mmoja tu ndo turuhusiwe kula. Nani ambaye angeweza hapa? Hizi ni nguvu za soda zinaitwa. Unajua wewe unapokunywa Coca-Cola unahisi kwamba umeshiba, kumbe ni gas ndio imejaa ndani ya tumbo yako. Baada ya dakika chache tena unaanza kusikia njaa. Umefahamu eh? Kwa hivyo na mifano ziko nyingi. Mfano wake leo katika ibada ya haji. Ibada ya haji wamewajibika wale wenye uwezo peke yake, uwezo wa mali na uwezo wa nguvu za mwili na afya za mwili. Mwenyezi Mungu anasema liman istataa ilayhi sabila, kwa anaye uwezo. Yule ambaye hana uwezo hawajibiki kwenda kufanya ibada ya haji. Hata yule mwanamke ambaye hana maharimu wake, na hii ndio kauli rajih ya wanazuoni wengi, maadamu huna maharimu wako wewe huwajibiki kwenda kufanya ibada ya haji, ni kwa yule mwenye uwezo tu. Ndio Mtume alipowafaradhishia ibada ya hija baada ya Mwenyezi Mungu kumwamrisha maswahaba, Mtume aliwaambia maswahaba, inna Allaha qad faradha alaykumul hajj fahujju, Mwenyezi Mungu amewafaradhishieni ibada ya hija, nendeni mkahiji. Maswahaba ridwanullahi alaihim, mmoja wao akasimama akamuuliza Mtume, akullu amin ya Rasulullah, twende hija kila mwaka? Mtume akanyamaza. Huyu bwana akauliza mara ya pili, Mtume akanyamaza. Mara ya tatu Mtume akamwambia, lau qultu na'am lawajabat wala mastata'tum, lau ningelisema ndio ingewajibika nyi kwenda hija kila mwaka wala msingeweza. Lao ingelikuwa ni wajibu kwa matajiri kwenda hija kila mwaka, nani ambaye angeweza? Sio mchezo. Wewe ukimwona mtu anakwenda kufanya ibada ya haji, usifikiri kwamba anakwenda kustarehe huko. Hakuna safari iliyokuwa ngumu kama ibada ya haji. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaiweka hii ibada, unaporudi unarudi kama ulivyozaliwa, mweupe kabisa, huna hata doa moja ya madhambi, unasamehewa madhambi yako yote, unaanza upya. Si jambo ya mchezo hii. Nani ambaye angeweza miongoni mwetu? Lakini leo unakuta kuna baadhi ya watu Mungu amewapa uwezo wa mali, uwezo wa nguvu za mwili na afya, na mpaka leo hawajaenda kutekeleza ibada ya haji. Ndugu zangu Waislamu, labda nitataja mifano mitatu, ziko nyingi lakini nitataja mitatu tu nimalizie, tumpe shekhe wetu Juma Amir ambayo tunamngojea kwa hamu kwa kweli. Mwenyezi Mungu ameifanya hii dini kuwa nyepesi na hatoifanya mtu hii dini kuwa ngumu isipokuwa itamshinda. Angalia mfano nyinyi wanawake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumbieni vazi la hijab. Hakuna stara iliyokuwa bora kwa mwanamke kama stara ya hijab, na hii ni stara ambaye haina mfano wake. Mwenyezi Mungu amemsitiri mwanamke wa Kiislamu ndani ya hijabu yake. Wewe usije ukamuona mtu yeyote ambaye si Muislamu huko nje upate kujua kwamba ukafiri ni ghali na Uislamu ni rahisi. Unamkuta mwanamke ambaye si Muislamu, mwanamke wa kikafiri, maisha yake imezungukwa na vitu ghali na mpaka mwisho wao inawashinda wenyewe. Anakwenda kulingana na mtindo unavyoenda, kulingana na wakati. Kila wiki lazima abadilishe nguo mpya, kila wiki lazima aende na mtindo watu wanavyokwenda, mavazi mapya yametoka, abadilishe hii na hii, na kila siku lazima ajipodoe, apake marangi katika mwili wake, aende akatengeze makucha. Hii yote ni ghali. Ndio unaweza kuta mwanamke ambaye si Muislamu inaweza ikapita mwezi hajaoga, kwa sababu ametumia vitu ghali katika mwili wake. Akioga itapotea ile katika nywele yake, katika mwili wake, vipodozi ghali. Lakini angalia nyinyi wanawake Kiislamu, Mungu amewasaidishia kwa kweli. Unawajibika we kujipamba kwa ajili ya mume wako kwa wakati maalum, si kila wakati. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewahifadhi na kuwasitiri ndani ya hijabu zenu. Watu wametofautiana hapa kulingana na uwezo wao. Kuna wengine mashallah wana uwezo wa hali ya juu na wengine hawana uwezo kabisa, lakini hauwezi kutofautisha kwa sababu ya hijab zao.
Labda kuna mwanamke ambaye anamiliki nguo mbili tu na hijabu yake ya tatu. Moja anafua, moja anavaa. Akivua hii anavaa ile aliyofua, anaifua ile nyingine. Lakini anatoka kwenda harusini, anatoka kwenda kwenye karamu, kwenye vikao kama hivi. Nani ambaye anayejua huyu hali yake iko vipi? Mungu amemsitiri mwanamke wa Kiislamu, akamuhifadhi ndani ya hijabu yake. Lakini leo wanawake wa Kiislamu wengi wao, illa man rahim Allah. Kwa nini wanaifanya dini kuwa ngumu na Mwenyezi Mungu amewafanyia mambo kuwa mepesi ni wanawake? Mungu amewasailishieni jamani. Usifikiri kwamba wewe kuiachia miili yako unakwenda unatinda nyusi, unabadilisha rangi ya ngozi, unachoma nywele, unachonga meno, unafanya kadha na kadha, yote hii umeharamishiwa kwa kheri yako. Wewe unakwenda unafanya baadhi ya mambo kwa sababu umewaona watu wanafanya, kumbe hujui hawa watu wamo ndani ya adhabu, hawana raha maishani. Wewe Mungu amekusailishia katika sahali kubwa sana, ndugu zangu Waislamu. Angalia mfano leo sisi Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika masala ya ndoa ametufanyia hii ndoa kuwa sahali sana. Kwa nini baadhi ya Waislamu wanaifanya maisha ya ndoa kuwa ngumu? Na kwa nini baadhi ya Waislamu wakaifanya ndoa yenyewe kuwa ngumu? Na Mwenyezi Mungu na mtume wake wametufanyia sahali ya ajabu. Yaani wewe leo unafungishwa ndoa mwanamme, dakika 5 ni nyingi mkekani, kwenye mkeka hapo haifiki hata dakika 5, au juu ya meza dakika 5 ni nyingi nakwambia. Kama mtume alivyosema, fattaqullaha fi nisa, muogopeni Mwenyezi Mungu juu ya hawa wanawake hawa. Fa innakum akhadtumuhunna bi amanati llah, wa fi riwaya bi amani llah, nyinyi mmewachukua hawa wanawake kwa kuwa ni amana kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Amana ni kitu ambacho umekabidhiwa, huwezi kuitesa, huwezi kuitupa, huwezi kuiacha ovyo, utailinda. Maana yake ni amana hichi umepewa, sio kitu ya kuchezea. Maana ikiwa wewe leo huwezi kubali mtoto wako wa kike ateswe na mume wake, vipi wewe leo unamtesa mtoto wa watu? Ni amana hiyo. Kisha Mtume akasema, wastahlaltum furujahun bikalimatillah, mkahalalishiwa nyinyi wanaume sehemu zao nyeti hawa wanawake kwa maneno tu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Maneno maana yake nini? Alishikwa mkono huyu mwanamume wakati wa kufungishwa ndoa, imma na walii wake ambaye ndo walii wa mke wake ambaye ni baba yake ambaye ndo walii number 1, au akamkabidhi kadhi au shekhe, akamwambia ule kijana mwenye kuoa, ya fulan bin fulan, akaitikia naam, nimekuoza, nimekuoza, kwa sigha ya fi'lu madhi, ankahtuka wa zawajtuka, nimekuoza fulani binti fulani, kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu kushikamana kwa wema, na kama kuachana, kuachana kwa wema, kwa mahari yake pesa kadhaa. Kisha ule kijana akakubali, akasema nimekubali kumuoa fulani binti fulani kwa mahari yake pesa kadhaa. Basi mwili wa ule mwanamke ishakuwa halali kwake yeye, ila katika sehemu ambayo Mwenyezi Mungu ameharamisha. Sasa Mungu ameifanya ndoa kuwa nyepesi kiasi hichi. Kwa nini Waislamu wengi leo wanaifanya maisha ya ndoa kuwa ghali, maisha ya ndoa kuwa inaonekana kwamba ni ngumu katika maisha yao? Wewe angalia viumbe wengine, hawa viumbe wengine wanyama hawa hawapati hii haki ya kitendo cha ndoa mpaka mwanzo wapigane. Wale mafahali, wale madume mwanzo wapigane, atakayeshinda ndo atapewa haki hiyo. Na saa nyingine atauawa mmoja wao, atang'olewa pembe, atadungwa katika sehemu mbaya ya mwili, atajeruhiwa, alafu ndo apewe hichi kitendo. Mimi na wewe Mwenyezi Mungu ametufanyia sahali, na bado inaonekana Waislamu wengi leo hii ndoa inaelekea kuwashinda, mpaka inaonekana kana kwamba maisha ya ndoa sasa hivi inaelekea kufaili. Ripoti ya kadhi imetoka mwanzo wa mwaka huu katika nchi yetu ya Kenya hii, wanasema kwamba talaka zinazotoka kwa mwaka katika nchi yetu ya Kenya ni nyingi kuliko ndoa zinazofungwa. Ikiwa kuna ndoa 100, Inafungwa kwa mwaka hapa Kenya, basi talaka ni 120. Kwa nini imekuwa hivi? Na Mungu ametufanyia ndoa kwa sahali. Kwa nini watu wanailaumu ndoa leo? Hawajilaumu wao wenyewe, wameacha misingi ya ile ndoa. Na inaonesha wazi Waislamu wengi leo wameshindwa kuilinda ndoa zao. Vijana wanaolewa watu wa kike bado wadogo, vijana wengine wanaoa bado wadogo. Yeye yani bado hana ujuzi na mambo haya, anatakana kufundishwa hasa. Akili yake ni kupeana talaka, talaka, talaka. Mtoto wa kike naye ikitokea fujo kidogo si sababu ya talaka, lakini atamwambia mme wake, naomba unipe talaka yangu. Utashangaa kusikia zile sababu ambazo zinazotoka, wallahi mengine ni ya kutoa machozi. Kuna mmoja tumehudhuria katika sulhu, mume wake anamtuma maziwa, mke wake anamtuma mume wake maziwa usiku baada ya isha. Anamwambia unakwenda isha msikitini, basi usisahau kuniletea maziwa, mtoto anahitajia maziwa, na kesho asubuhi kuna kupika chai mapema ili watu wapate kwenda shuleni mapema na wewe pia uende kazini mapema. Mume anaenda msikitini, anafika kule anakutana na wenzake, wanaanza mazungumzo, akitaamaki imefika saa 4, anarudi nyumbani amesahau. Mke wake anamuuliza, so nilikutuma maziwa mimi? Anaambia, wallahi mke wangu nakuomba msamaha sana, wallahi nimesahau sheikh. Nilikutana na marafiki zangu kule nikaanza mazungumzo, ilikuwa mazungumzo muhimu, nimesahau. Wacha basi na saizi, sasa maduka yameshafungwa, siwezi tena. Wacha nitakuletea kesho asubuhi. Yule mwanamke akamwambia huyu mwanamume, ikiwa mambo ndo haya basi mimi naona bora tuachane tu. Na wallahi hauwezi kuamini huyu mwanamume alitoa talaka. Akaambia hivyo unavyotaka basi nimekupa talaka moja. Hivi hivi tu. Yaani maana yake watu hawana subra, hawana hata ile adabu na heshima ya kukumbuka mambo haya kwamba tumeoana kwa sababu ya kuishi, sio kuachana. Na hii yote mara nyingi inatokea pindipo mume na mke wake wanapoacha kuongea, kama Sheikh Saad ametaja hapa. Tumekuta kwenye kikao kimoja mume haongei na mke wake leo ni miaka 2, na mke iko kwao, yuko kwao, wala hana haja, hakuna mtu mwenye kujali. Wajomba wako, mashangazi wapo, wazazi wapo, wanajua hao wamekosana, wanaangalia tu na hawajapeana talaka, wala talaka haijatoka. Sasa Waislamu wengi leo wanakosea hapa, na leo hakuna nyumba ambayo haina matatizo yake. Hata nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwepo na matatizo na Mtume akisuluhisha mambo yao. Inapotokea tofauti baina yako wewe na mke wako, baina yako wewe na mume wako, waiteni wazee upande huu na wazee upande huu, waiteni mashekhe na wazee wenye hikma, waingilie kati, wayasuluhishe hayo. Si aibu. Wewe unanyamaza nyamaza na mambo yako na mume wako, hutaki watu wajue. Ukifikiri kwamba unacheza mchezo wa amani, kumbe unampatia shetani nafasi katika maisha yako, na atakuja kuivunja hiyo nyumba. Na ameshavunja nyingi tu, nyingi Waislamu. Kwa hivyo dini yetu ni nyepesi. Sisi Waislamu ndo ambayo tunaifanya hii dini kuwa nzito sana, kiasi ambacho leo inaonekana inakwenda kutushinda. Ndugu zangu Waislamu, naona wakati umeshanikata, Au sio bwana? Ndio. Wewe angalia mfano katika masala ya halal na haram. Mwenyezi Mungu ametuhalalishia vitu vingi sana hapa duniani. Vya halali ni vingi kuliko vya haramu. Vya haramu sisi hatuna haja navyo, kwa sababu vya halali viko vingi wala haisabiki. Ukianza kuhesabu vitu ambavyo Mwenyezi Mungu ametuharamishia sisi, wanasema wanazuoni haifiki hata 12, ikienda sana 15. Ilobaki 90 yote ni vya halali. Hatuna haja na ya haramu jamani. Na starehe yote imo ndani ya halali. Usije ukamwona mtu leo anafanya baadhi ya madhambi ukafikiri kwamba huyu ndio yumo ndani ya starehe. Madhambi inamtia mtu hofu, madhambi inamtia mtu maradhi, madhambi inamkosesha mtu amani, madhambi inamzeesha mtu kabla wakati wake. Unamkuta kijana na umri wa miaka 25, 30, uso yake imechapa tayari, utafikiri mzee wa miaka 80.
Na leo anaoa mwanamke akizaa naye, yule mke wake anatoa mtoto na sura ya kizeezee. Hamjawahi kuona hiyo? Maasi ndio inawafanya watu hivi. Kwa hivyo usije ukamuona mtu leo anafanya baadhi ya maasi ukamuona huyu ndo amefaulu huyu. Kumbe hakuna hangover iliyokuwa mbaya kama hangover ya miraa. Hakuna hangover iliyokuwa mbaya kama hangover ya ulevi. Hakuna hatari na dhiki na majuto iliyokuwa mbaya baada ya mtu kuzini. Wala usije ukahadaika ukasema huyu anayefanya kitendo cha ndoa cha halali na mke wake wa halali, hichi kitendo kinafanana na kitendo cha zinaa. Hii ni kitendo na hii ni kitendo, zinafanana hizi mbili. Hazifanani, ni sawasawa na mbingu na ardhi. Na mtu anapostarehe na mke wake wa halali, hakuna raha anayepata wakati huo kama wakati huo. Ile raha ambaye mume wake anaposikia, ile raha ambaye mwanamke anasikia haina kifani. Yumo katika ulimwengu nyingine. Ndio unaona takwimu inaonesha wanaume wengi wakishafanya kitendo cha ndoa tu na mke wake wa halali, haimaliziki dakika tatu ameshaanza kukoroma. Maana yake amepata kitu cha kumtuliza. Lakini mtu ambaye anayekwenda kuzini akishamaliza zinaa tu, angalia kazi ya sheitani. Anakuja anamfuata yule bwana anamwambia, hey, inawezekana umepata ukimwi. Kwa hivyo itabidi ukapime kwa VCT tukaangalie unaye ama huna. Sasa pale pale usiku usingizi inaruka, anashindwa kulala, anashindwa kula, anashindwa kuzungumza, jasho inamtoka mwili nzima, na labda nje kuna baridi, ni msimu wa baridi, labda mvua inanyesha sasa. Wala usije ukahadaika kwamba mtu anaitafuna miraa ni sawa na kula mboga ya mchicha wa nazi kwa nyama ya kukaanga, kwamba hii ni mboga na hii ni mboga, zinafanana hizi. Hazifanani, ni sawa sawa na mbingu na ardhi. Lakini mwisho wa hadithi hii, hii hadithi ambayo ni refu, mifano ziko nyingi, ingawa sikuweza kumaliza kila kitu hapa. Mtume Muhammad sallam anasema kwamba inna ad-dina yusr wala yushaddu ad-din ahadun illa ghalabahu, hatoifanya mtu hii dini kuwa ngumu isipokuwa itamshinda. Kisha Mtume akatoa suluhisho tatu katika hii hadithi, akasema fasaddidu waqaribu wa abshiru. Fasaddidu maana yake muitekeleze ibada ambazo mnazitekeleza katika hii dini kwa namna inavyotakana kutekelezwa. Lenga ndipo. Unajua ibada za faradhi ni lazima ufanye, ni wajibu, lazima uyafanye. Ibada za sunna kwa namna unavyoweza. Ndio Mwenyezi Mungu akasema fattaqullaha mastata'tum, muogopeni Mwenyezi Mungu namna mnavyoweza. Namna mnavyoweza maana yake ya faradhi lazima itekelezwe namna ilivyo. Lazima uswali swala tano, lazima ufunge Ramadhan, lazima utoe zaka ikiwa una uwezo, lazima uende hija ikiwa una uwezo. Lakini ibada za sunna kwa namna unavyoweza, lakini ufanye inavyotakana kufanywa. Si wewe leo unafanya baadhi ya ibada ionekane fulani anafanya, lakini je, unafanya ndivyo? Unaifanya vile Mtume alivyofundisha, dini ilivyoamrisha? Si wewe leo unaonekana unaswali, mashallah fulani anaswali swala tano, lakini anaswali ndivyo? Fulani mashallah anafunga saumu za sunna Jumatatu na Alhamis, anafunga ndivyo? Fulani mashallah anavaa hijab. Hijab, je, unavaa hijabu ndivyo ukatekeleza sheria zake na sharti zake? Ambaye hijabu ya mwanamke ina masharti 7. Je, unayatekeleza hayo au imeonekana umefunga tu basi? Fasaddidu. Ndio Mtume Muhammad sallam akasema inna Allaha yuhibbu an yara abdahu idha amila amalan an yutqina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda kumuona mja wake anapofanya matendo aina yote ile, anafanya inavyotakana kufanywa. Waqaribu, waqaribu maana yake kuweni karibu, msiwe mbali. Kweli ibada za sunna ni kwa namna unavyoweza, lakini usiwe mbali na watu hawa.
Jitahidi kadri ya uwezo, hata kama ni ndogo. Anza pole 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 na mpaka mwisho utafika. Kama hadithi ilivyokuja mwisho, Mtume anasema alqasd alqasd tablughu, kidogo kidogo mwisho wake utafika. Maana yake unaswali swala ya faradhi, anza kujitahidi kuingiza swala za sunna ndani yake, sunna ya kablia na baadia. Salati dhuha isikupite hata kama ni raka mbili. Swala ya tahajjud uswali hata kama ni mara moja kwa wiki. Ndio Mtume anamwambia yule sahaba, ni'ma ar-rajul Abdullah kana yaqumu bil-layl fataraka qiyamu al-layl. Ni mtu mzuri alioje mja wa Mungu yule, alikuwa akiamka usiku wa manane kuswali, kisha akawacha kuamka usiku wa manane kuswali. Maana yake fanya kitu kidogo lakini udumu ndani yake. Ndio Mtume akasema ahabbul a'malu ila Allahi adwamuha wa in qalla, matendo yenye kupendeza mbele ya Mungu ni yale yenye kudumu hata kama ni chache. Wewe leo unasoma Qur'ani juzuu moja kwa siku, lakini mwaka mzima uko hapo. Hii ndio ambayo inampendeza Mungu. Ikiwa unaona mimi siwezi juzuu moja, usilazimishe, angalau kurasa mbili kwa siku. Ukurasa mbili sikupita hiyo. Wewe unafungua simu mara ngapi kwa siku? Kuangalia simu tu, WhatsApp, Telegram, Instagram, TikTok, Facebook, message, kupiga simu, sio chini ya mara 70 kwa siku. Yule ambaye ameangalia kwa muda mdogo ni mara 40, lakini hauna robo saa ya kufungua kitabu cha Mungu. Ni hasara hii. Na ikiwa wewe kama Muislamu hujui kusoma Qur'an, pata kujua unakosea makosa makubwa sana. Na alhamdulillah leo nafasi iko hapa, kuna markazi hii, walimu wapo. Nini ambayo inakuzuia wewe kusoma Qur'an? Mwenyezi Mungu ameifanya Qur'ani kuwa nyepesi. Mwenyezi Mungu anasema walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir, hakika tumeifanya Qur'ani kuwa nyepesi. Lidhikri hapo wametafsiri wanazuoni tafsiri tatu. Tumeifanya Qur'ani kuwa nyepesi kuhifadhi, tumeifanya Qur'ani kuwa nyepesi kuisoma, na tumeifanya Qur'ani kuwa nyepesi kuijua maana yake. Ndio unamuona mtoto mdogo aliohifadhi Qur'an duniani ana miaka 3 katika nchi ya Pakistan. Ana umri wa miaka 3, labda mdogo kama huyu. Anasoma Qur'ani huko anacheza cheza tu hivi. Mpaka watu wameshangaa anavotoa zile makharij, anavoleta zile ahkamu tajwid, anavozijua zile ayatu mutashabihat, anavozileta mahali pake. Amejuaje huyu mtoto? Mtu mzima ambaye amehifadhi Qur'ani akiwa na umri mkubwa ni mwanamke ana umri wa miaka 75 katika nchi ya Syria. Miaka 75, jina lake limewekwa katika Gillette World Book of Records. Sasa wewe utasema nini jamani? Wewe uliwahi kuhifadhi Qur'ani katika Qur'ani ulipotoka madrasa miaka 30 iliyopita hiyo, eh? Ulihifadhi qul wallahu na wal asr. Mpaka leo kuna aya nyingine umeshawahi kuhifadhi jamani? Mungu ametufanyia wepesi, na sisi Waislamu leo tunaifanya dini kwa ngumu. Kwa hivyo wewe fanya kidogo kidogo, wakaribu maana yake jikaribishe. Angalia mfano wewe kwa wiki siku 5 wewe kula, siku 2 kwa wiki funga, Jumatatu na Alhamis funga, siku 5 kula, siku 3 kwa mwezi funga. Ikiwa wewe uliwahi kufunga mwezi mzima wa Ramadhani, siku 2 ni kitu gani kwa wiki? Lakini sheitani anakuja na kutisha na kuambia, hey, jamani, wewe utaacha kula leo, imeandaliwa samaki ya kupaka leo. Anakutisha tu, kumbe mwisho wake utakwenda chooni baada ya kula. Na hakuna kitu iliyokuwa raha mtu leo kama mtu kufunga saumu za sunna. Kwa hivyo na Mtume akasema wakaribu, tujikaribishe katika hizi ibada, tusiwe mbali. Nyumba ambaye leo inasoma Qur'an ndani yake, nyumba ambaye leo wale mume na mke na watoto wake wanaamka daku pamoja Jumatatu na Alhamis, wanafuturu pamoja, nyumba ambaye inaswaliwa swala ya tahajjud, nyumba ambaye hijabu inaheshimika, Nyumba ambayo haisikizwi mziki, hii nyumba itakuwa na khairi gani jamani? Itakuwa na khairi kubwa. Wewe hukuolewa na mume wako kwa sababu ya mambo ya mapenzi kitandani tu peke yake, wala kupika chakula. Mume na mke wameoana kwa sababu ya kujenga akhira yao. Ndio Mtume akasema waqaribu wa abshiru. Wa abshiru maana yake hapa ni mbili, maana yake kuwa na bishara kwamba anayelipa matendo ambayo unayafanya ni Mwenyezi Mungu. Wa abshiru vile vile tuwafanyieni watu mambo kuwa mepesi. Ndio Mtume akasema yasiru wala tuasiru wabashiru wala tunafiru. Ifanyeni mambo kuwa mepesi wala msiwafanyie watu mazito. Tusiwafanyie watu mazito, maana yake tuifanye mambo kuwa mepesi. Ndio nitamalizia hapa na kisa kimoja ilitokea wakati wa Mtume sallam. Kuna maswahaba watatu ambao walikwenda kwa nyumba yake Mtume. Mtume yuko msikitini, yuko na makazi yake kule. Maswahaba wakaenda kuwafata wake zake Mtume, kwenda kuwauliza wake zake Mtume kuhusiana na ibada za Mtume. Mtume anafanyaje ibada? Baada ya kuelezea, mashallah, mashallah. Baada ya kuelezea, mmoja katika wale watatu akawaambia wale wake zake Mtume na wale wenzake, mimi kuanzia leo nitakuwa nikiamka usiku, sitolala usiku, nitakuwa nikikesha kila usiku katika ibada kuanzia leo. Na mwingine akasema, na mimi kuanzia leo nitafunga kila siku. Na mwingine akasema, mimi sitooa tena wanawake, sitaki tena kuoa mimi, kwa sababu hawa wanawake nikiwaoa watanipotezea wakati wangu wa ibada. Basi walipoondoka, baadaye Mtume aliporudi, wake zake wakamwambia. Basi baadaye Mtume akakutana na hawa masahaba watatu. Mtume akawauliza, a antumul ladhina qultum kadha wa kadha, nyinyi ndio ambaye mlisema kwamba mtafanya hivi na hivi na hivi? Wakasema naam. Basi Mtume akawaambia, amma wallahi inni la akhshakum lillah wa atqakum lah, ama wallahi mimi ndio ambaye ninayemwogopa Mungu kuliko watu wote hapa duniani, na mimi ndio ambaye ni mcha Mungu kuliko watu wote. Walakin asumu wa aftir, mimi nafunga na kuna siku mimi nakula. Wa usalli wa arqud, mimi naswali usiku na kuna wakati mimi nalala. Wa atazawwaju nisa, na mimi vile vile naoa wanawake. Faman raghiba an sunnati falaysa minni, na yeyote atakayekwenda kinyume na sunna zangu huyu si miongoni mwetu. Kwa hivyo peana haki kwa kila haki inastahiki. Ndio siku moja Handhala, huyu ni mwandishi wa wahi ya Bwana Mtume sallam, katika masahaba wake Mtume. Wahi kiteremka na mazungumzo yake, wakati mwingine Mtume anatoa hadithi alikuwa akiandika yeye. Siku moja ametoka nyumbani kwake huyu Handhala, anatembea barabarani, akakutana na Abubakar Siddiq. Abubakar akamkwana naye, akamuuliza, kaifa haluka ya Handhala, vipi hali yako Handhala? Handhala pale pale akamjibu kwa masikitiko, akamwambia, nafaka Handhala, Handhala amekuwa mnafiki. Abubakar akamuuliza, wama dhak, imekuwaje ikafika huko? Handhala akamwambia Abubakar, sisi tunapokuwa pamoja na Mtume anapotuelezea masala ya pepo, masala ya moto, mambo ya dini, imani yetu inapanda na kana kwamba tunaiona ile pepo na moto mbele yetu karayul ain. Lakini tunapotoka kwa Mtume tunarudi zetu manyumbani, tunakutana na wake zetu, watoto wetu, tunayasahau yote yale ambayo Mtume alikuwa anatuambia. Kwa hivyo hii ni unafiki wa hali ya juu. Abubakar akamwambia Handhala, ni kweli hata mimi vile vile hayo mambo yananifika. Kwa hivyo unaonaje twende kwa Mtume tukamueleze habari hizi? Walipofika kwa Mtume, Mtume anamuona Handhala amegeuka tayari, uso wake haina raha. Akamuuliza, kaifa haluka ya Handhala? Handhala akamjibu Mtume akamwambia, nafaka Handhala, Handhala amekuwa mnafiki ya Rasulullah. Akimueleza kwa nini, akamwambia ndio hivyo vile alivyomueleza Abubakar. Basi Mtume sallam akamwambia Handhala, kuwaambia Waislamu, hapa ndo mahallu shahid, akawaambia fawalladhi nafsi biyadihi, na hapa na yule ambaye nafsi yangu mimi Mtume katika mikono yake, Lau tadumuna ala ma takununa indi wa fi dhikr, lau nyinyi mtadumu katika zile ibada ambazo mnazifanya mnapokuwa pamoja na mimi na katika kumdhukuru Mwenyezi Mungu, mkadumu ndani yake, lasafahatukumul malaika ala furushikum wa fi turuqikum. Wallahi, hii lam ni lamul qasam. Wallahi, malaika wangewateremkieni kuwapeni mikono nyinyi mkiwa mmekaa kwenye mikochi yenu, vitandani vyenu, na ikiwa mnatembea mabarabarani. Lao mtadumu katika hizi ibada, wewe ni ibada, ibada na wewe huna mambo ya dunia, malaika wangeshuka hapo wangewapeni mkono nyinyi. Walakin ya Handhala sa'atan wa sa'a, lakini Handhala ni saa baada ya saa. Ndio Mtume sallam anasema inna lillahi alayka haqqan wa inna linafsika alayka haqqan, lijasadika alayka haqqan wa inna li ahlika alayka haqqan fa'ati kulla dhi haqqin haqqahu. Hakika Mwenyezi Mungu ana haki juu yako na nafsi yako pia ina haki juu yako, ina haki ya kulishwa, ina haki ya kupumzishwa, ina haki ya kufanyishwa mazoezi, ina haki ya kustareheshwa, na watu wako nyumbani pia wana haki juu yako. Fa'ati kulla dhi haqqin haqqahu, peana kila aliye na haki umpe haki yake. Aqulu qawli hadha, subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.